Oi, oi. Vipi baba?
Safi.
Gie tambo langu.
Eh?
Gie tambo langu hilo. Maana ndo nimetokea hivi nikajikuta ile nimedondosha kitenteni ndo nimewahi nijikataa nige tambo.
Tambo lako vipi? Mimi nimeokota mzee. Mimi simeikuta.
Oya, uchumi wakati, acha ufala wewe. Ushakuona nana na ukota simu? Acha ubwege, lete dogoli hilo.
Dogoli vipi mzee?
Oya, nitakutembezea dakika 0 tu. Mimi sipendi ujue lawama na watoto wadogo. Nitakutembezea dakika 0 tu, nitakupa mabanzi hayo wewe.
Wewe usinitishe bwana, hii simu sio yako hii.
Hi? Wewe unawaka?
Hii sio yako.
Unawaka?
Kwanza hapa kulipo hapa kuna picha ya mwanamke hapa.
Sasa wewe bwege nini kwa mimi nisimweke bebi wangu hapo kwenye simu yangu, si ndo manake? Huyo si ana nywele hapo? Wewe vipi au ana nywele hapo? Afu acha shanapa na maliza watu mdogo wangu hapa tauni.
We
Lete dogoli.
sikia bwana, hii hapa mi bahati yangu. Alafu mimi siwezi kirahisi rahisi nikaamini tu simu yako.
We mtoto wa kiume usisimamishe ndevu kaa kambale hapa ukalete bahati yangu. Bahati yangu kwenye maliza wanaume. Mdogo wangu sikiliza, nakwambia kitu utapakatwa.
Sasa mimi naaminije simu yako?
Utapakatwa. Hiyo simu ya kwangu bwege. Wewe uone tambo hilo nyuma lina kidoa? Uone tambo nyuma lina kidoa? Si sehemu ya kuwekea kidole hiyo? Wewe unajua mimi nimenunua shilingi ngapi?
Ah, mimi niamini vipi?
Mimi mdogo wangu ninayo mpaka risiti, najua kabisa hadi mimi Bwashalo niuzia najua tauni. Hiyo kaniuzia mchaga mmoja tauni. Duka lake sio la vioo, la mabati hivi lina frame fulani imechongoka. We bwege nini?
Naona ulipita njia hii.
Huyo mchizi anavaa trouser. Sawa sawa. Na shati kabisa unaona la Krismasi ndo anavaa. Mimi nimelichukua hapo tena kanipunguzia shilingi 15.
Chukue mkono.
We bwege nini? Wewe unajua ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Sio kupoteza direction kule.
Wewe ulikuwa unajua hiyo simu ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Afu inaonekana ipo sehemu imetulia.
Acha mambo ya kiwaki bwege wewe. Watu wanatafuta hela mjini hapa, lete dogoli hilo. Mdogo wangu nitakujazia watu. Mimi mwenzo sionagi hasara kabisa, nitakujazia watu. Unaleta mambo ya kibwege bwege hapa.
Ni sahihi.
Lete dogoli langu babu. We vipi hiyo kanuzi ya bwashe? Leta mambo ya kibwege bwege hapa.
Sasa unafoka kama hivyo.
Mimi sipendi. Nafoka kati mali yangu, unasemaje nafoka kati mali yangu? Unaleta mambo ya kibwege nini? Oh, sitaki kukujazia watu. Nige dogoli langu bwana wewe. Unataka mtoto mdogo na kuwa na tamaa. Ngoja nikwambie vitu vya wanaume, sikiliza siku zote yani. Wanaume kwa wanaume wanamalizana kisela.
Hii hapa simu yangu, hii hapa.
Bwege unaleta mambo
Na ndio maana ilikuwa ananiambia hapa iko kama
Ndio hii hapa, hii hapa.
ndio hii.
nini?
Eh.
Ah, okay.
Nini?
Kwa hiyo ni hii.
Simu. Eh, ndio hii hapa.
Ah, sawa. Sasa subiri kwanza, subiri kwanza bro.
Au umesikia?
Hiyo simu yako blaza.
Ah, subiri, subiri.
Ndio maana nataka
Ulisema kwamba na pochi
Oya mzee ndevu,
Ndio.
ilikuwa na milioni kama 10.
oya ofisa.
Ndio.
Ofisa, sikiliza mzee ndevu.
Ah, sawa. Ah, subiri kwanza.
Tuna simu
Ndio maana nataka
Ah,
yangu mimi
Hiyo yako hiyo.
mimi sio mzee ndevu.
naijua. Simu.
Mimi sio mzee ndevu. Mimi ni afisa wa polisi.
Sikia afande, mimi simu yangu naijua ina
Ah,
Sister, sikiliza, njoo
cover.
mimi ni afisa wa polisi.
janja, njoo kwanza janja.
Hiyo si umenunua kwa Bwashe?
Njoo basi kwanza janja, sikiliza, umesikia?
Ah, sasa sikia. Sawa.
Kanua kwa Bwashe hiyo.
Wewe kanua kwa bashi
Kaniambia.
Ofisa, sikiliza basi ofisa, nisikilize mimi basi kwanza, ngoja, umesikia kimazingira vipi?
Sikia. Umesikia? Huyu dada akapoteza. Sikia. Ah, subiri kwanza nikwambie kimoja sawa. Huyu dada akapoteza pochi na milioni 10 na hii simu.
Ofisa, nielewe, umesikia mwamba? Dogoli lako si ndo nimekuta nalo hapa wewe.
Ah, hiyo si umenunua kwa Bwashe yule mwenye shati la Krismasi?
Bwashe wapi hapa ya kwako mwamba wewe? Mwamba wewe.
Wewe, mimi nimekuja kufanya kazi, sawa? Sijakuja kupiga story hapa.
Ndio maana
Ah, na ndio maana
Na
umesikia
nimeshakwambia.
pochi yangu itakuwa nao huyo anayo.
mwamba.
Sasa tutaenda kufanya naye uchunguzi.
Umesikia mwamba, sikiliza, mimi nimetokea zangu homu, umesikia?
Ah. Oya, kwa hiyo unabishana jeshi la polisi?
Yaani mimi nakuelekeza.
Ah, unabishana na jeshi la polisi?
Ndio maana mimi nasikiliza basi ofisa, sikiliza, mimi ndio maana nakuelekeza dogoli ili hapa mimi nimemkuta nalo mwamba yule pale.
Ah, twenzetu. Ah, twende kwa sawa, sawa, mimi nimekubali. Twende kwa toe maelezo zaidi.
Sasa maelezo wapi mimi naendaje kati hapa mimi nimemkuta nayo mwamba huyo hapa afu alisimama tu hapa.
Kwa hiyo tunabishana au sio? Oya, mimi subiri, mimi sijataka maongezi yote, maelezo tutatoa kituoni.
Yaani ndio maana mimi nikwambiaje? Yaani mimi ungenielewa, umesikia?
Ah, sikia.
Yaani mimi hapa ungenielewa tu.
Oya, sikia.
Yaani mimi ungenielewa tu, umesikia kama kubwa.
Twende kwa maelezo mbele. Twende kwa maelezo mbele.
Naona ndo unaingia juu town. Mimi mwenyewe naelekea huko huko town bwana. Kama unaweza ukaniacha pale. Unajua. Bwana jirani.
Vipi bro?
Safi, mambo yanaenda bwana.
Mm.
Twende tukachakalike huko.
Naingia mjini eh? Safi.
Ni kuhangaika bwana.
Mjini sehemu gani bwana?
Mjini pale kona pale kabla hujafika sokoni.
Ah, ndo naelekea pale.
Pale bwana ndo kuna shughuli zangu pale.
Ah.
Kona tu pale.
Ah, sawa.
Na kuna vitu vingine ukikaa ukiviwaza hivi unakiwa unachoka sana. Yaani inafikia pointi mtu unaona kwa nini nisife.
Kufa.
Kwa sababu kujiua ujue ni jambo moja rahisi sana. Kujiua, mfano kama mimi hapa kwenye gari ni kitendo tu cha kuingia mtaloni.
Au naondoka na mti, sababu miti yote ilikuwa barabarani unabamiza mti wa mbele ile, unajua kibamiza mti mmoja mkubwa hapa, nadhani siwezi kumletea mtu yote hasara, kwa nimekufa kifo fulani ambacho mwenyewe nimekipanga.
Hivyo vifo vya wazungu hivyo ukiwa peke yako hivyo unavifanya vifo vya wazungu.
Au nichukue Hamna, sio nikiwa peke yangu, kwa sababu nimefikiria nikitumia sumu ya panya nitakukuluka, nitaleta vurugu vurugu. Nikasema niweke bomu kwenye gari, lakini naweza nikaletea hatari watu wengine.
Hiyo.
Hapa jibu niloliona hapa jirani ni hapa ninavyotoka nimalize 180 nikabamize mwembe ule pale chini, nadhani sitamletea mtu yote vurugu. Hapa ni kitendo cha kubamiza, yaani hivi ninavyotoka nikaona kwa vitu nilivyokuwa navyo sio siri, vinaumiza sana, vinaumiza, vinachanganya sana.
Yaani sasa hivi tunapotoka.
Funga mkanda. Funga mkanda.
Ah, mimi jirani. Yaani mimi nilikuwa nataka tu nishuke.
Funga mkanda huo. Huo hapo, chukua.
Umesikia jirani? Ngoja.
Nasikia.
Ngoja kwanza.
Funga huo mkanda. Sawa. Eka. Sawa.
Yaani umesikia mimi tumbo linaniuma kwa kweli, sasa hivi tumbo linaniuma sana.
Nini? Wewe sikiliza. Hiyo issue nyingine achana nayo.
Ngoja.
Wewe funga mkanda subiri.
Yaani tumbo linaniuma. Shemeji. Sasa ndo nini unakaa unakojoa kwenye maua hayo?
Eh?
Ah, maua yanamwagiliziwa, so wewe unakuja unakojoa, sasa ndo nini?
Hamna.
Au labda wewe huo ustaarabu gani? Eh?
Yaani umesikia hapa?
Haya yanatiwa mbolea, afu haya yanamwagiliziwa kila day. Sasa wewe unataka uje uyakaushe.
Yaani hapa mimi
Au wewe hujui kama mkojo unakausha? Eh?
nilichokuwa nasema mimi hapa kitu gani?
Utasema nini shemeji, wewe unakaa unakojoa kabisa, mimi nipo kule na kuona wewe upo hapa unakojoa. Ah, kwani vyoo ndani hamna?
Yaani umesikia mimi hapa?
Sikiliza, hii tabia sio nzuri na mimi sijaipenda. Sijaipenda kabisa. Sawa? Wewe huwezi ukaja ukakojoa hapa, afu wewe mtu mzima.
Umesikia shemu? Yaani mimi sio kama nilikuwa nakojoa. Yaani hapo nilikuwa naangalia.
Sasa ulikuwa unafanya, si umekaa kabisa hapo unakojoa, mimi nipo kule na kuona. Ah, ulikuwa unafanyaje? Unataka kuniambia ulikuwa unafanyaje?
Hapo mimi nilikuwa naangalia.
Unakojoa, ulikuwa unaangalia nini? Unakojoa.
Yaani hapo mazingira nilikuwa nafanyaje?
So vizuri bwana, afu wewe mtoto wa kiume, afu wewe mtu mzima una akili zako.
Nilikuwa na
Huwezi ukaja ukakaa hapo unakojoa. Unakausha. Ndio maana mimi nikikaa nasikia harufu. Kila siku nikija kuweka zangu mkeka hapa angalau nipate hewa nzuri, nasikia harufu mbaya zaidi.
yaani labda atakuwa mbwa kweli kabisa kwa sababu hapa
So mbwa, mimi nasikia harufu kabisa, na ile harufu inaonekana kabisa protini imetoka kwa binadamu.
mimi ndo kwanza nimesimama.
Kunanuka hapa, huku kote kunanuka. Majani hadi kule kote kunanuka nuka. Mimi najiuliza ni nini? Kumbe wewe bwana.
Mimi ndo kwanza nimesimama leo na nia yangu yote.
Leo wapi kunge wewe leo wapi ndio ukojoa hapa bwana? Ah, leo wapi? Poa basi tufanye leo ndio umekojoa hapa. Ah, kesho si unaweza ukanya hapa shemeji yangu.
Yaani umesikia mimi hapa nilikuwa naangalia jinsi gani haya maua yanakatwa kwa sababu
Ah, unaangalia jinsi gani ya maua yalivyo ili uweze kuyakojolea, si ndio?
yaani haya yameotiana otiana, kwa hiyo yakikatwa yakiwa level moja ndio itapendeza, ndio nilichokuwa na kiangalia mimi.
Kwa njia ya mkojo.
Yaani mbona mimi sikuwa nakojoa kabisa hapa shehe?
Wewe umekojoa bwana, mbona unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Wewe umekojoa. Ah, wewe umekojoa hapa.
Kuna nini jamani, mbona kelele mpaka ndani?
Mambo ya ajabu bwana, ndugu yangu bwana.
Kuna nini?
Eh?
Kuna nini?
Si ndugu yako nimemkuta anakojoa.
Yaani umesikia?
Ha, sio nimesikia. Kaka wewe ni mtu mzima, unatakiwa ujiheshimu. Hivi wewe una mtoto wewe? Kwa hiyo unakuja unakaa hapa unakojoa. Hivi likaa kabisa la kuja hapa kabisa unakaa unakojoa hapa. Mbona kakangu wewe unataka yaani unataka tufanye watu tuongee, mwisho siku tutangazika kwamba watu wanagogo.
Yaani umesikia mimi
Ah, sio nimesikia, niache.
ndio maana
Eh? Sio ndio maana kakangu wewe ni mtu mzima. Hivi unataka sisi tunaongea mpaka mwisho wa siku tuonekane kwamba sisi tuna magubu, hatupendi ndugu zetu. Si ndio unachokitaka wewe?
yaani umesikia?
Sio nasikia hivi choo hakipo. Wewe unaona gani kutoka hapa kwenda chooni kukojoa mpaka uje kuchafua hapa? Wewe unafanya hivyo mtoto wako afanye vipi? Eh?
Hapo
Yaani hawa ndio wanataka kama ukienda kwa sister fulani hakupendi, hana manyanyaso, kumbe ni tabia zako wewe mwenyewe.
sio nikusikie. Alafu ukifikiria ndani kuna vyoo kibao, hata huku uani kuna vyoo. Wewe ulishindwa kuzunguka uani.
Yaani umesikia sister, ngoja
Yaani hapo ni hatua tu ndogo ya kutoka hapa mpaka chooni pale. Wewe unashindwa au una allergy na choo wewe?
ndio maana mimi
Sio ndio maana kakaangu hii nyumba inakuwa mtu akiingia humu harufu harufu. Mbona lakini unaniaibisha kakaangu kwa tena kwa mume wangu.
lakini mimi hapa nimesimama leo.
Unataka mume wangu anichukuliaje?
Mimi nimesimama leo hapa mwenyewe
Mimi roho inaniuma.
Umesimama ndio, lakini ulikuwa unakojoa.
Maelezo tu hapa. Mimi nilikuwa nakuja wakati nilikuwa nimesimama tu hapa, wewe una
Yaani mimi na kinachoniuma kakaangu unaniaibisha tena kwa mume wangu. Unataka mume wangu atuchukuliaje? Anafikiri wanatuchukuliaje? Familia yetu ina tabia gani? Mbona unakuwa hivyo lakini? Hivi ukipewa nauli urudi nyumbani tunato tunakuonea.
Alafu sio tu nauli mke wangu, mimi nipo lazi kumpangia hata chumba huyu.
Yaani umesikia?
Wewe usiogope kuhusu godoro lala kitanda, mimi nakupa futi 4. Na magodoro hayo mawili nakupa tu shemeji, ukaanze maisha na magodoro mawili tu.
Asipoamini niko ndani bwana.
Ah, nenda kanye huko kwenye makochi.